Kwa sasa naomba nimkaribishe mwakilishi wa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu ambaye amewakilishwa na Sheikh Kakulukulu, Sheikh wa Katavi. Karibu tafadhali kwa ajili ya salamu za Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Karibu sana. Tuzingatie dakika ni 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa JMAT Taifa, Dr. Maasa, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Mbeya, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, Comrade Juma Zuberi Homera, Mwenyekiti wa JMAT Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Anna Makinda, itifaki imezingatiwa kwa kuchelea dakika tulizopewa. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Nipo hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye amenituma nije kumwakilisha katika hadhara hii tukufu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti ilikuwa yeye mwenyewe ahudhurie katika hafla hii ya maadhimisho ya Maridhiano Day, lakini kutokana na dhurufu mbalimbali ameshindwa kufika, na alipomtafuta mmoja kati ya wajumbe wa Baraza la Ulama kumwakilisha, ratiba iliingiliana kwa kumtuma nje ya nchi. Kwa hiyo akawa amenielekeza mie nije kumwakilisha. Lakini hapa nitambue pia uwepo wa mashehe wenzangu wa mikoa ambao wapo hapa. Nimewaona shekhe wa mkoa wa Rukwa, shekhe wa mkoa wa Mtwara, shekhe wa mkoa wa Songwe na wengine, kama jicho langu litakuwa halijaona, ninatambua uwepo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni mzalendo miongoni mwa wazalendo wa nchi hii, na haiyumkiniki kwa yeye kuwa tofauti na jitihada zozote zinazopelekea kujengeka kwa mshikamano, amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, amenielekeza niwaeleze kwamba yeye yuko pamoja nanyi na anatoa ushirikiano wa 100% kwa jumuiya hii, na amenielekeza pia kwamba niwaombe tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akinukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa naomba niinukuu. Mtume anasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, yeyote ambaye anayekutendeni wema basi mlipeni sawa sawa na wema aliyekutendeni. Ikiwa hamkupata wema sawa sawa na ule wema aliokutendeeni, basi muombeeni dua. Kwa hiyo kitendo cha kumwombea dua au kuwaombea dua viongozi wetu wa kiserikali ni jambo la wajibu kwetu sisi. Kwa amenielekeza tuendelee kumwombea rais wetu, lakini tuendelee kuwaombea viongozi wenzake wanaomsaidia, bila kusahau kuendelea kuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Nafikiri sisi sote tunaona Mambo makubwa ambayo yaliyofanywa na serikali yetu kupitia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yale yote aliyoyafanya ni wema, na sisi tuna wajibu wa kumlipa kwa wema ule ambao aliyotufanyia. Lakini ni nani miongoni mwetu ambaye anayeweza kulipa wema anayotufanyia? Basi ndio tunakimbilia kwenye uchochoro wa kumwombea dua, na huo umekuwa ni wajibu wetu kila mara kuwaombea dua viongozi wetu wa serikali. Lakini niseme sasa la kwangu. Haya nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Mufti akiwa anasisitiza umoja, ushirikiano na uvumilivu, kuvumiliana kama hivi ambavyo tunavyovumiliana, lakini kuendelea kusisitiza kwamba kila mmoja akibaki na imani yake aendelee kutekeleza ibada yake huku asahau namna njema ya kuleta mashirikiano kwa pamoja na jamii zote. Baada ya kusema hayo, nitoe shukurani za dhati kwa mwaliko huu ambao ameupata Mheshimiwa Mufti, lakini na kwa mie ambaye ni shekhe wa mkoa wa Katavi, lakini nimekuja kumwakilisha yeye. Wabillahi taufik. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Asanteni.
Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe Sheikh wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Musa Abdallah akimwakilisha Sheikh wa mkoa wa Mbeya. Karibu sana.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda, ambaye anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana Mbeya. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Jumati Taifa Daktari Alhadi Musa Salum, karibu nawe pia Mbeya, na tunakushukuru kutuletea maridhiano kitaifa ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wote meza kuu, kwa kulinda muda itosheke, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Shekhe wa mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaa, ambaye tungekuwa naye hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hajaweza kufika, lakini kwa kutambua tukio hili kubwa na la muhimu amenituma mimi nije nimwakilishe. Na mimi nafasi yangu kwenye baraza ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mbeya, naitwa Musa Abdalla Ismaili. Na nitakayoyazungumza hapa Mheshimiwa mgeni rasmi ni yale Mheshimiwa Shekhe ameomba niwasilishe hapa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa anawakaribisha nyote ambao mmetoka mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatutakia kila la kheri uwepo wetu hapa, na anatarajia kwa kupitia kudra za Mwenyezi Mungu tutakapoondoka hapa tutarudi makwetu tukiwa salama. Lakini la pili, yeye anaamini Mheshimiwa Shekhe kwamba wageni wanapokuja katika mkoa wowote ule na hususani katika mkoa huu wa Mbeya mnakuwa mna baraka. Kwa hiyo yeye baraka hizo mlizokuja nazo amezipokea na ataendelea kuishi nazo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia Mheshimiwa Shekhe ameendelea mbele zaidi, amesema nifikishe salamu kwamba katika moja ya mambo yote tutakayoyafanya hapa, yeye amesisitiza jambo la uzalendo. Anasema tujikite sana kwenye uzalendo, kwa sababu uzalendo, bila uzalendo hatutokuwa na amani, hatutokuwa na usalama katika nchi yetu, wala hatutoweza kuwa huru kama hivi tulivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Shekhe ameomba sana tuzungumzie sana pia uzalendo, kwa sababu hatuna nchi nyingine ambayo tunayo zaidi ya hii Tanzania. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nalo ameomba pia tulisisitize. Lakini jambo lingine amezungumzia kuhusiana na swala la maridhiano. Kwenye eneo la maridhiano, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shekhe amesema tayari sisi tunaendelea katika yale maridhiano tulionayo, na ametoa mifano. Amesema leo hii ni tofauti na huko nyuma. Sasa hivi ukienda mahala popote Ukakuta kuna jambo linalofanyika na Muislamu, linalofanyika na Mkristo, asalamu alaikum utaisikia, tumsifu Yesu Kristo utaisikia, Bwana Yesu asifiwe utaisikia. Hii ni kuonyesha namna gani tunaishi katika misingi ya kuendeleza udugu wetu, lakini pia na mafundisho ya dini yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia Mheshimiwa Sheikh wa mkoa ameomba nitoe salamu zake kuhusiana na mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, na anaomba salamu hizi Mheshimiwa mgeni rasmi umfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema kwa dhati ya moyo wake hana njia nyingine yoyote ya kuweza kushukuru dhahiri kama vile hii kupitia jukwaa hili, namna ambavyo mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera anavyoshirikiana na viongozi wa dini bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote, na amekuwa akiwashirikisha sana viongozi wa dini katika matukio yote ya kiserikali, katika matukio mengine yote yanayoona yanafaa, lakini mwisho wa siku amekuwa bila hata matukio, amekuwa ni mwepesi kutaka kujua viongozi wake wa dini wanaendeleaje. Katika hili anaomba salamu hizo mfikishie sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho kabisa Mheshimiwa Shekhe anasema tutaendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Isidori Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko na viongozi wengine wote katika nchi hii, kwa sababu wana dhima kubwa sana ya kuhakikisha wanaiongoza nchi yetu hii kwa amani na salama. Asante sana mgeni rasmi, naomba niishie hapo.
Asante, tumpige.